Binti, usidanganyike, angalia matendo, siyo maneno. Usidanganyike binti, angalia matendo, siyo maneno. Niko hapa kukupa hili somo fupi binti yangu, kwa sababu nyakati hizi wakati mwingine kina mama hatupati nafasi ya kukaa na kuwaelewesha binti zetu namna ya kuchunguza, hasa wewe binti ambaye uko katika hali ya kuweza kuingia kwenye mahusiano. Wewe binti ambaye unasoma, umemaliza chuo kikuu, umemaliza ngazi yoyote ya elimu ambayo neema ya Mungu imekupa kuifikia, sasa uko katika hali ambayo unaona naweza nikaingia kwenye mahusiano, una umri wa kufaa. Iko namna nataka nikutie moyo kwamba angalia matendo na siyo maneno. Wakati mwingine kumetokea namna ambazo mabinti wanaumizwa sana, lakini wanaumizwa, ukichunguza tu baada ya muda mfupi unaona mbona hapa kulikuwa na vitu vingekuonyesha kwamba huyu sio mtu sahihi kwako kiharaka sana. Angalia matendo, usiangalie maneno. Kwa kawaida kijana anapokufuata ana maneno mengi, maneno ya kuvutia, maneno ambayo huwa ni mepesi sana kupata nafasi kwenye akili ya binti, hasa yule binti mdogo, hasa wewe ambaye ni binti mdogo ndio unaanza kujifunza kuingia kwenye mahusiano. Maneno ni rahisi sana kukuchukua, na wanaume watu wazima wanaojua uhitaji wa mwanamke huko kwenye masikio yake wanajua jinsi ya kukuteka kiharaka sana. Kwa hiyo mimi nakupa mbinu, uwe unaangalia matendo sio maneno yake. Kwa mfano, nitakupa vitu vitatu. Moja, angalia matendo yake unapoanza tu mahusiano naye, miezi ya kwanza tu kati ya 6 hadi mwaka. Miezi 6 huo ndio kiwango cha chini kabisa. Tunashauri uwe kwenye mahusiano na mtu kabla hujaanza kumchukulia serious, Kiingereza wanasema. Kabla hujaanza kumzingatia kwamba huyu mtu ananiambia nini, mpe miezi 6 ya kuwa unaongea naye tu, unajaribu kumfahamu, unajaribu kufahamu wazazi wake, ndugu zake, ni kabila gani, baba yake yuko wapi, mama yake yuko wapi, na vitu vya jinsi hiyo. Maana wakati mwingine tumekutana na kesi ambazo unakuta mtu kumbe kwa namna fulani mna undugu, hata hamkuweza kujua kama hamkuulizana walau vile vitu vya msingi. Kwa hiyo miezi 6 ni ya kuulizana tu hapa na pale, kufahamiana kidogo. Baada ya hapo, ukiona maneno yake yanamuelekea ule ambao tumekuwa tukifundishana, basi unaweza kuanza kumchukulia kimakini kidogo, kuanza kumzingatia. Sasa baada ya miezi 6, kati ya miezi 6 hadi mwaka au miezi 6 hadi miaka 2, kutegemeana na stage uliopo. Kama wewe ni binti umemaliza tu shule, umeanza kazi na unafikiria pengine utatamani kuolewa baada ya miaka 3 4, unaweza kwenda taratibu zaidi. Kama wewe ni binti una umri wa kutosha, una miaka yako 25, 30, uko katika umri ambao huna sababu ya kusubiri, unaweza ukaenda haraka kidogo kadiri Roho Mtakatifu anavyokuongoza na bidii unayofanya kumwomba Mungu ili Mungu akuongoze. Kwa hiyo angalia mambo haya. Jambo la kwanza, je, baada ya hiyo miezi 6 ya mwanzo au mwaka mmoja wa mwanzo, anakutambulisha? Anachukua hatua ya kukutambulisha kwa watu muhimu? Hiyo ni hatua muhimu sana ya kuangalia. Usiangalie tu matendo, oh, wewe mzuri sana, unapendeza sana, muda wote natamani kuchati na wewe, muda wote natamani kuongea na wewe. Je, anakutambulisha? Kama anakuambia tu hayo maneno, kuwa makini. Inaweza kumaanisha kwamba haupo kabisa kwenye moyo wake, uko hapa mdomoni tu, na ni kitu kimoja tu anachokitaka kwake. Kuna kitu kimoja tu anachotafuta kwako, na akisha kipata hicho anakusahau. Ni muongo, hauko kwenye moyo wake. Anakutambulisha kwa watu muhimu, anakutambulisha kwa wazazi wake kama wapo, anakutambulisha mradi wako hai, anakutambulisha kwa ndugu zake wakubwa, kaka yake mkubwa, dada yake mkubwa, waliooa, walioolewa, anakutambulisha kwao. Lakini kitu cha pili, je, anakudanganya au anakuambia ukweli? Hata akikutambulisha anakudanganya au anakuambia ukweli? Kuna ambao wamewahi kutambulishwa, anatambulishwa, anaambiwa huyu ndio babangu mdogo kabisa, anazaliwa baba mmoja mama mmoja na baba yangu. Halafu unakuja kufuatilia, unagundua huyu ni binamu wa binamu wa baba yake kwa upande sijui wa mama. Unakuja kufuatilia, unakuja kugundua huyu ni shemeji mume wa binamu yake. Yaani unakuja kugundua vitu vya tofauti kabisa na vile anavyokutambulisha. Anakudanganya. Angalia matendo yake. Kama matendo yake anakudanganya, haijalishi maneno ya mdomoni anakuambia kitu gani, ni mwongo, hauko kwenye moyo wake. Matendo na moyo vinatembea pamoja. Lakini angalia jambo la tatu, je, ni mchoyo kwako?
Ni mchoyo? Mmepanga, mnakutana mahali, mkikutana, je, anasubiri wewe umlishe au ni mwepesi kutoa ili kukulisha? Mabinti wa sasa hivi huwa ni wepesi kwenda nyumbani kwa vijana, yaani wepesi, wameongea tu wiki mbili tatu, mwezi mmoja miwili mitatu, tayari ameshaenda nyumbani kwa kijana. Ukienda nyumbani kwa kijana, huko kwenye hatari kubwa ya kuingia kwenye uasherati, kitu ambacho hakimpendezi kabisa Mungu na ni kitu ambacho kinaweza kuvuruga mahusiano yenu kama ni mahusiano ya muda mrefu. Haijalishi anakuambia nini, nisikiliza mimi mwanangu. Haijalishi anakuambia ukininyima tutaachana, oh usiponipa nitatafuta mwingine, haijalishi. Ukimpa unaharibu hayo mahusiano, ukimnyima unatengeneza hayo mahusiano, ili mradi kwamba unafanya hivyo katika utakatifu na katika kumtafuta Mungu na katika kufanya ibada. Sio kwamba unamwambia yeye hapana, alafu unaenda kwa watu wengine. Sasa huo unakuwa ni ujinga. Kama yeye ndio uliyemchagua, huo unakuwa ni nini? Ni upumbavu sasa. Kwa hiyo kama ni wewe binti ambaye umekataa kutii wazazi wako na sisi walimu tunaokufundisha usiende kwa kijana, umeamua kwenda kwa kijana, unaenda mpaka nyumbani kwake, alafu anakuacha unakaa pale na njaa, hata chakula hakupi, alafu bado unafikiria huyo mtu ana mpango na wewe. Mtu mchoyo, angalia matendo yake, matendo ya uchoyo kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ameumbwa kama provider, anatakiwa yeye kutunza familia yake. Uchoyo anaokuonyesha toka mwanzoni, yani ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini sana. Huyo sio mtu, sio mwanaume, sio mwanaume huyo. Kama unaweza kwenda nyumbani kwake anakuacha umefika, unaondoka na njaa tena, basi usije ukafika mkafanya na mambo mengine, akatumia vitu vyako na nguvu zako na kila kitu chako, alafu akakuacha eti ukaondoka na njaa. Either yeye au amepika au akakununulia chakula. Angalia matendo, usiangalie maneno. Naweza nikakupa baadhi ya mifano ambayo inaweza kukusaidia. Kuna kaka mmoja miaka mingi kidogo imepita, kama miaka 15 hivi. Huyu kaka alikuwa wakati huo anasoma kwenye chuo kikuu kimojawapo hapa nchini kwetu Tanzania. Miaka ile ukiwa unasoma chuo kikuu miaka 20 hivi, 15 20 iliyopita, tulikuwa tunapata boom ambalo ni la maana. Watu walikuwa wanatumia boom kulipa mahari, wanatumia boom kuandaa harusi, wanatumia boom kama mtaji. Ilikuwa ni hela ambayo ina nguvu fulani ambayo inaweza kufanya kitu cha maana. Kwa hiyo huyu kaka akiwa yuko chuo kikuu, na wakati huo pia mtu akifika chuo kikuu ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio kama sasa hivi. Kwa hiyo mabinti wakawa wanajisogeza kwa wingi, wakimwona huyu kaka ni mtu wa maana, ni mtu aliyesogea, ni mtu ambaye wanaona kuna promising future, kuna namna ya maisha ya baadaye ambayo anaonyesha neema. Kwa hiyo wakawa wanajisogeza. Kwa hiyo akamchukua binti mmoja. Alivyomchukua huyo binti, alikuwa anatokea eneo moja la hapa hapa Dar es Salaam. Alivyomchukua huyo binti, wakawa wameanza mahusiano, akawachukua rafiki zake, akaenda nao mpaka nyumbani kwa huyo binti, wakajitambulisha, akawaeleza kwamba yeye baba yake mzazi alishafariki na amekwenda pale ili kuoa. Basi akapangiwa posa ila kidogo akatoa, akamchukua huyo binti akaanza kuishi naye. Akakaa naye kwa muda, na walivyokuwa huko nyuma hakuwa amemtambulisha huyu binti kwa kaka yake mkubwa. Baba yake kweli amefariki na mama yake amefariki, lakini kaka yake mkubwa aliyewalea hakumtambulisha kwao. Kwa hiyo wewe kama ni binti lazima uwe unauliza huyu kijana, baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako, kakako wa kwanza, dada yako wa kwanza, umeshajua vitu vingi kuhusu yeye. Sasa sijui kama huyu binti alikuwa ameshauliza ajue kuna kaka mkubwa. Kwa hiyo walienda na marafiki tu pale nyumbani na wakawa wameandika, au wazazi sijui ni kwa nini, sijui nao walipata muhemko wa kuona ni kijana mzuri wa chuo kikuu kamfuata binti yetu, sijui au sijui waliona tabia za binti yao wakaona kama bora tu aende, sijui kwa kweli. Lakini wakampangia posa, akatoa kiasi kidogo, akamchukua, wakaanza kuishi naye. Wakaishi, wakazaa watoto wawili. Baada ya kuzaa watoto wawili, huyo kaka alikuwa ni mtu mwenye tabia za niite sijui uasherati, maana hata ndoa walikuwa hawajafunga kwa kufuata dini yao, tabia za kiasherati sana. Kwa hiyo alipokuwa akifanya zile tabia za kiasherati, huyu mke aliyekuwa anakaa naye ambaye alikuwa na watoto naye wawili, alikuwa anamtukana matusi, anamtukana matusi sawa sawa, kuanzia ya nguoni, anamtukana yeye, anatukana wazazi wake, na kuna kipindi akawa anatishia hata kuja kuondoa uhai wake. Basi huyu kaka akaamua kumrudisha baadaye huyo binti, baada ya kuwa ameshakata tamaa kabisa, akamrudisha huyo mama mwenye watoto wawili, watoto akabaki nao mwenyewe, akamrudisha kwao. Baada ya kumrudisha kwao, baada ya muda akatafuta binti mwingine. Baada ya kumtafuta huyu binti mwingine, akagundua huyu ni binti wa tofauti. Kwanza haikuwezekana kumchukua kuanza kuishi naye alafu ndo aende kwa huyu binti, haikuwezekana. Mabinti wenye thamani huwa haiwezekani kumchukua uanze kufanya naye uasherati, uanze kuishi naye alafu ndo uende kwao, huwa haiwezekani.
Wewe kijana ujue unapokutana na binti ni mwepesi tu wewe kuanza kuishi naye, anakubali tu uje uishi naye. Mzae kwanza ndio uende kwao, anakubali tu. Ujue pia kuna namna fulani ya mtazamo alionao kuhusu yeye mwenyewe. Inawezekana hivyo alivyoingia kivyepesi ndivyo ambavyo kwake ni vyepesi kutoka hivyo hivyo. Siwezi kuthibitisha hilo, maana yote ni kwa neema ya Mungu. Lakini kuwa makini. Huyu kijana alipokutana na binti ambaye hayuko tayari kulala naye, hayuko tayari kumwacha Mungu wake kwa ajili ya uasherati, hayuko tayari kumwacha Mungu wake kwa ajili ya huyu kijana ambaye sasa ameshamaliza digrii yake na alikuwa amefanya digrii nzuri kabisa ya udaktari, hayuko tayari kuacha chochote kuhusu imani yake, kuhusu heshima kwa wazazi wake, kuhusu heshima kwa mwili wake, kwa sababu ya huyu kijana pamoja na pesa zake na digrii yake. Kijana aligundua huyu ndio mke nimepata. Aliweza sasa, kitu cha kwanza kwenda kumtambulisha kwa kaka yake mkubwa. Alikwenda akamtambulisha, nimeona binti nataka kuoa. Na baada ya hapo alimtambulisha kwa watu aliowaheshimu na kuwathamini, hata wale walezi ambao walikuwa nao baada ya baba yao kufariki na mama yao. Na ndipo alipokwenda kulipa mahari, alimchukua kaka yake mkubwa ambaye ndio sasa anamwakilisha baba. Alikwenda akalipa mahari na moja kwa moja alikwenda wakafunga ndoa. Walikuwa ni Wakristo, wakafunga ndoa kanisani. Na kweli walienda kuanza maisha yao, wakakaa. Huyu binti naye akazaa watoto wawili, lakini na wale wakubwa aliwalea vizuri sana. Ni kweli alikuwa amepata binti mcha Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu binti, kwa kweli amefanyika sifa. Bahati mbaya nyakati hizi, wakati mwingine mabinti hata sisi tunaosali hatufanyiki sifa katika maisha ya siku kwa siku. Huyu binti aliwapenda wale watoto wawili, akawalea pamoja na wale wawili aliowazaa vizuri kabisa, na maisha yakaenda vizuri. Na bahati mbaya yule mwanaume kumbe uasherati ulikuwa tabia yake, uzinzi ulikuwa tabia yake. Baada ya huyu naye kuzaa watoto wawili, akaanza kutoka nje ya ndoa. Katoka nje ya ndoa, katoka huku, katoka huku, katoka kule. Yule mwanamke alikuwa mtulivu, lakini mara moja aliumizwa sana, kwa sababu huyu mwanaume alikuja sasa kuanzisha uasherati, uzinzi pamoja na shemeji yake, yani mdogo wa huyu binti, ndani ya nyumba yake. Alipokuja kugundua hilo lilimuumiza sana, na hapo alikuwa tayari umepita muda mwingi. Aliondoka akabeba mizigo yake akaenda mahali akajificha. Yule mwanaume alifanya juhudi kumtafuta huyu mwanamke, aliita wazazi, aliita wachungaji, aliita kila mtu kwamba nisaidieni, yule mwanamke asiporudi nitakufa, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyo. Ninamshukuru Mungu, baadaye waliweza kusameheana wakarudi tena pamoja. Na ninamwamini Mungu, sijasikia tena huyu mwanaume kwenda kutafuta uasherati na uzinzi. Yamkini wameweza kutulia sasa, waweze kukaa pamoja. Lakini ujumbe ninaokupa wewe ni ujumbe ambao unakwenda sambamba na neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 6. Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema kama alivyotabiri nabii Isaya, ninyi wanafiki, kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, mioyo yao iko mbali nami. Wananiheshimu kwa midomo. Hata Mungu hataki kuheshimiwa kwa mdomo, anataka moyo, na moyo siku zote unaendana na matendo. Ndipo katika Zaburi neno la Mungu linasema kwamba nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yake ya ajabu. Kumbe kumshukuru Mungu kwa moyo wote kunaendana na matendo ya Mungu. Kumbe moyo unaendana na matendo. Usiangalie maneno ya huyo kijana anayekufuata, angalia matendo. Angalia matendo, usiangalie maneno. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.